Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chifu Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalofanyika Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.
Habari mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Jina langu naitwa Nabii Joshua, rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Leo nakuletea ujumbe kuhusu nguvu ya Mungu tulioachiwa kwa ajili yako. Kitabu cha Mathayo mlango wake wa 10, Biblia inasema, akawaita wanafunzi wake 12 juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa ya kila aina na kuondoa udhaifu wa kila aina na kuponya magonjwa yote. Kusema hivyo ni kusema kwamba uwezo wa kuponya uko ndani ya watu fulani ambao Mungu amewapa. Zingatia hilo kwamba aliwapa uwezo wa kuponya, sio uwezo wa kutibu. Kuponya. Na neno la Mungu ni kweli. Inamaanisha nini? Kwamba unapokutana na kipawa cha Mungu kuhusu tatizo lililoainishwa kwenye Biblia, hilo tatizo linakuwa limekwisha. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu likija halirudi mpaka limetimiza ambacho Mungu amelituma. Sasa nina hakika hapo unaponitazama una matatizo mengi makubwa sana ambayo kwa namna ya kawaida ulishindwa. Leo unakutana na kipawa cha Mungu. Kipawa cha Mungu ni roho ya Mungu kwa ajili ya jambo fulani alilokusudia, huruhusu kipawa chake kufanya kazi. Sasa jinsi gani Mungu anaweza akakufikishia uponyaji hapo kupitia nguvu alionipatia? Usisahau kwamba Biblia inasema msiondoke Jerusalem hata mtakapopokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuondoka Jerusalem mpaka alipoajilia Roho Mtakatifu wakapokea nguvu. Walipotoka, viwete walitembea, viziwi walisikia, wafu walifufuliwa. Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta kwa ajili yako. Na leo nitaruhusu nguvu ya Mungu iliyomo ndani yangu yafikie maisha yako. Kwa hakika nimezaliwa kwa ajili yako. Naweza kufanya kile tu ambacho Mungu amenituma kufanya kwako. Zingatia kwamba Petro alipopokea ile nguvu ambayo nimesema iko ndani yangu, Mungu ametumia watumishi wengi sana tangu ameachilia upako juu yao. Yesu alipoachilia ile nguvu, wengi walipokea miujiza kupitia mitume. Mimi ni mmoja wao. Nitakuonyesha jinsi itakavyokuwa juu ya maisha yako, na itakuwa hivyo ukiamini.
Kwenye harusi ya Kana divai ilitindika. Watu walipomweleza Bwana Yesu juu ya jambo hilo, akawaambia, jazeni maji kwenye mabalasi. Walipojaza yakawa divai. Naaman, yule mtu mashuhuri aliyekuwa na ukoma usiotibika, yeye alikwenda kwa nabii Elisha, na Elisha alimwambia akajichovye kwenye mto Jordan, akapona. Zingatia, akamwambia kiwete aliyokuwa anakaa kwenye mlango mzuri kwa zaidi ya miaka 40 tangu kuzaliwa kwake, alikutana na mtumishi wa Mungu Petro, naye akamwambia simama uende. Ikawa alimwambia. Lakini nataka ujue nini kilitokea kabla muujiza unatokea. Na hiki ndicho ambacho kanisa la wakati wa mwisho tumepewa uwezo wa kutambua nini kabla halijatokea la kiungu. Kuna jambo lazima la kiungu linapotaka kutokea, Mungu alete ufunuo. Petro alipofika kwenye mlango mzuri, kabla hajamwambia simama uende, alimwambia tutazame sisi. Kabla hajatakaswa ukoma Naaman, aliambiwa kajichovye. Kabla maji hayajawa divai, waliambiwa jazeni maji kwenye mabalasi. Kabla yule mama hajapona aliyekuwa amepoza, Yesu alimwambia jitwike godoro lako uende. Kabla kipofu aliyekuwa ni kipofu kwa zaidi ya miaka 40 hajaona, Yesu alimwambia kanawe. Nitakwambia jambo kabla muujiza wa Mungu haujatokea kwenye maisha yako, amini. Hiyo ndio njia ya Mungu anaweza kufanya kitu. Zingatia, waliambiwa. Kila aliyepona aliambiwa. Halitatokea jambo ambalo halijawahi kufanyika, isipokuwa nitafanya kile tu ambacho manabii waliotangulia walifanya. Waliwaambia watu na yale waliowaambia yakawa, na mimi tafanya vivyo hivyo kwako leo. Ukiamini, litatokea jambo la kiungu kwenye maisha yako. Amini sasa, upako unakuja kwenye nyumba yako. Nataka nikwambie jambo. Shikilia hiyo imani na uzingatie, nitakwambia. Sitafanya jambo lolote asiponiambia aliyenituma nikwambie. Hili hapa, chukua maji kwenye glass ama kwenye chupa au kwenye chombo chochote. Hiki ndicho ninachokuambia, na ukielewa nilichokuambia ukafanya, Mungu atafanya kile ambacho usingeweza kufanya. Musa aliambiwa piga mwamba, na mwamba ukatoa maji. Hallelujah, glory to Jesus. Dorcas aliyekuwa amekufa aliambiwa amka, akaamka akaketi. Yule mjane aliyemkaribisha nabii Eliya pale Sarepta aliambiwa lete chakula kidogo. Kwa hivyo unachoambiwa, kwa kuwa ni Mungu anayesema, la Mungu linathibitika. Na kuambia chukua maji, fanya hivyo. Chukua maji. Ukishachukua maji yako, narudi kwako. Shika maji kwa mkono wako wa kulia, alafu usubiri na ubaki pale pale niliposema. Wenzako waliopokea miujiza walisimama. Walisimama wapi? Walisimama wakingojea wanachoambiwa.
Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka macho yangu yaone. Na Bwana Yesu akasema, pokea na uweze kuona. Akaona. Kuna jambo utaambiwa juu ya sukari inayokusumbua, utaambiwa juu ya presha, utaambiwa juu ya upofu ulio nao wewe unayenisikia, utaambiwa juu ya uwete wewe ambaye huwezi kutembea. Iko nguvu ya Mungu katika kinywa cha nabii. Nitasema kitu kitatokea kwenye maisha yako. Wakati huu unaposubiri neno la Bwana, andaa maji yako vema na usubiri nitasema nini juu ya hali yako inayokutesa muda mrefu. Yuko mjane aliyekuwa na madeni, alingojea tu nabii Elisha aseme, kajaze mafuta hayo kidogo kwenye vyombo vitupu. Alipojaza mafuta yalijaa, akalipa madeni. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Baki hapo kusubiri utakachoambiwa. Baada ya tangazo hili nakuja kukuambia. Mungu akubariki sana. Amen.
Jesus number one.
Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe.
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Litakalofanyika Morogoro mjini, uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.
Asante sana. Ninaamini tayari umeshika maji yako, unasubiri kuambiwa ambacho Mungu amesema nami. Kumbuka kwamba miujiza itatokea kwenye maisha yako. Kama kuna mtu yeyote anakudai una madeni, utapokea upako wa kuyalipa. Kama huna ajira, utapata upako wa kupata kazi nzuri. Kama una matatizo ya kiafya, unakwenda kupokea uponyaji sasa hivi. Kama una shida za kifamilia, unakwenda kupokea baraka sasa hivi, na amani ya Mungu itatawala familia yako. Tatizo lolote ambalo ni gumu kwenye maisha yako litawezekana ninapokuambia jambo hili. Nitaombea maji yako yashike kwenye mkono wako kulia, halafu sikiliza maelekezo. Baba uliye mbinguni, ninanyosha kiganja changu cha mkono kwa watu hawa ambao wanatazama kipindi hiki cha pekee cha uponyaji. Ninatabiri uzima juu ya maji walioshika. Roho za kuzimu mliotawala maisha ya watu hawa, mliowaletea magonjwa, mliowaletea dhiki, mliowaletea mahangaiko, ninatuma upako katika jina la Yesu uingie kwenye maji haya walioshika. Tayari nimeuona upako umeingia kwenye maji. Sasa natabiri maji, tenda kazi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Father Lord, maji yako yamepokea nguvu. Maji yako yamepokea nguvu. Narudia tena, maji yako yamepokea nguvu. Ukiwa umeyashikilia, sikiliza maelekezo. Hiki ndicho ninachokuambia kinaweza kikawa baraka sana kwenye maisha yako. Nataka watu maalum watakaokuwa tayari kuyatumia hayo maji kwa imani. Baada ya kutumia maji hayo, Utanitumia sadaka yako. Naiomba sadaka yako kwa sababu vipindi hivi ili viwe baraka kwenye familia yako, ili Mungu aendelee kufanya kazi pamoja nami hapa, ni lazima tulipie. Tunalipia mamilioni ya fedha. Basi utakapotumia maji hayo, weka nadhiri moyoni kwamba nataka kunywa maji ambayo yameombewa. Mungu akiniponya baada ya kunywa maji haya, nitamtolea Mungu sadaka. Weka nadhiri ya sadaka unayohitaji kwa Mungu. Kwa hivyo utatuma sadaka baada ya maji hayo kunywa, tuma sadaka kwenye namba ya 0742 12 12 12, 0742 12 12 12. Tuma sadaka ya kiasi chochote kile ambacho unaweza kukitoa kama sadaka yako maalum kwa Mungu. Na baada ya kutumia maji hayo, utatuma sadaka yako leo usiku, unaweza ukaituma kesho Jumapili pia. Na Mungu wa mbingu na nchi atafuatilia kuhusu hayo maji. Hayo maji mtayatumia katika maeneo matatu. Moja, utakunywa maji hayo mara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukisha kunywa maji mara 7, nguvu ya Mungu itakuwa imeingia ndani yako kwa ajili ya kuleta uponyaji juu ya magonjwa, mikosi, balaa, kulogwa na kuteswa kutakwisha kabisa. Hatua ya pili, unaweza ukatumia maji hayo kwa kuchanganya na maji ya kuoga. Ukioga mikosi inakwisha na Mungu atasafisha nyota yako, utapata kibali. Matumizi ya aina ya tatu ya maji hayo, utayamwaga au kuyanyunyiza kwenye eneo lako la nyumba au shambani au kwenye biashara yako. Unaweza ukafanyia usafi kwenye biashara, kwenye eneo la biashara. Ukifanya hivyo, maeneo matatu muhimu kwenye maisha yako yatakuwa yamebarikiwa. Afya yako itarejea, nyota yako itang'aa na ulinzi wa kiungu utatokea. Kuna binti huyu hapa, utasikia ushuhuda wake. Yeye alitazama kipindi kilichopita, halafu akachukua maji akamwaga kwenye eneo lake la nyumba, nadhani yuko Arusha kama sikosei. Mara akarudi pale nyumbani akakuta paka wa kichawi amekufa. Alinyunyiza tu maji, paka wa kichawi alikufa na mambo yake yameanza kwenda vizuri. Inawezekana kuna ndege wanapita nyumbani kwako. Yule mama wa Singida ndege walidondoka wakafa. Kuna mama mwingine Tuliani alimwaga maji dirishani, ndege zaidi ya 17 wanaoruka angani walianguka dirishani wakafa pale pale alipomwagia maji, na nyumba yake imejaa furaha. Alikuwa hana amani na mume wake. Mungu amemrudisha mume wake katika mazingira ya ajabu. Kuna wanyama wanaweza kutumiwa na wachawi. Unaweza ukaona mchawi anaweza akatumia miti, anaweza akatumia wadudu, anaweza kutumia wanyama. Wewe nyunyiza hapo nyumbani, kila kinyamkela alichokituma ibilisi kitaondolewa. Kwa hivyo baada ya ushuhuda huu na shuhuda hizi, wakati unaendelea kutazama shuhuda hizi, wewe endelea kutuma sadaka. Ukitumia maji usiache kutuma sadaka. Upako huo utatembea na sadaka, kwa sababu Biblia inasema hawawezi kwenda wasipopelekwa. Nipeleke kwenye TV wiki ijayo kwa sadaka yako, uone kile ambacho Mungu anakwenda kufanya kwako.
Mimi Beatrice A. Limo kutoka Arusha Sanawari ya Juu. Jana nilikuwa nasikiliza maombi yenu ya Joshua, Bi Joshua. Ukasema tuchukue maji tuweke kwenye TV. Nimeweka kwenye TV, ukasema tunywe mara 7. Nilipokunywa mara 7, mengine ukasema nichovye kidole niweke kwenye masikio yote mawili. Baada ya hapo nikaeka, Mengine ukasema ninyunyuzie nje. Nimenyunyuzia nje, nimerudi kanisani nimekuta paka amekufa hapo nje.
Mtazamaji, yawezekana na wewe ni miongoni mwa watu wanaohitaji neema hii ya kipekee. Umefungwa, umelala kitandani kwa muda mrefu, unaye mgonjwa nyumbani, mambo yako hayaendi kabisa, hujafanikiwa katika lolote, ama umefilisika, mambo yako yamerudi chini, umepata anguko la kiuchumi na huwezi kuinuka tena, unaona haiwezekani. Nataka nikwambie siku ya leo kuwa Mungu yupo, ameyaona mateso yako, na ndio maana amekupa nafasi na fursa leo kutazama kipindi hiki ili uweze kupata neema hii ya kipekee kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Atatamka neno juu yako, nawe utakwenda kufunguliwa kabisa. Hakuna jambo linalomshinda Mungu Baba. Na sasa kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, Mungu ameamua kutoa ufunuo juu ya maji ya uponyaji yaliyopatikana katika mlima wa maombi, mahali ambapo maelfu hukusanyika kila wakati ili kuteka maji ya uponyaji, nayo yamewasaidia kwa ujumla wao. Wametumia maji na mambo yao yamekuwa salama kabisa. Maji haya yanapatikana katika mlima maalum wa maombi, mlima wa Mungu, Morogoro mjini, kwa Nabii Joshua. Na sasa tarehe 2 na tarehe 3 Nabii Joshua atagawa maji kwa maelfu ya watu watakaokusanyika kwa ajili ya kuja kuteka maji haya ya uponyaji yaliyosaidia watu kwa maelfu elfu. Itakuwa ni tarehe 2 na tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2022, Morogoro mjini, Mkundi Mlimani, kwa Nabii Joshua. Ndipo mahali ambapo maelfu watakusanyika, walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali watakwenda kufunguliwa kabisa. Nikukumbushe jambo juu ya shuhuda za matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda kupitia maji haya ya uponyaji. Watu wamefunguliwa kwa namna ya kipekee sana na wamewekwa huru kabisa. Katika mlima huu wa maombi wameletwa watu waliokuwa kufani kabisa, lakini Mungu amewarudishia uhai wao mara baada ya kupata maji ya uponyaji yanayotoka katika mlima huu wa maombi.
Mimi ni sukari, siwezi kutembea.
Huachi kulia, kwa nini?
Mbali sana.
Pole.
Asante sana.
Unafurahi kwa kutembea Ndio maana unalia. Nifuate.
Mama, unajisikiaje umekuja leo katika mlima wa maombi na umeona miujiza mikubwa sana ambayo Mungu ametenda?
Mimi nimejisikia faraja sana kuona watu wanafufuliwa pale, viwete wanatembea, wenye macho hawaoni wameona. Nimejisikia faraja kubwa, nimebeba maji yangu lita karibuni 9 nizipeleke nyumbani nikatumie na familia yangu. Mimi naambia tu vijana wenzangu, wamama, wazee waache kwenda kwa waganga, waje kwa nabii, nabii anaponya.
Mtazamaji, kama unavyoweza kumwona, watu hawa hapa wametoka katika mlima wa uponyaji, wamechukua maji yao ya kutosha kabisa katika mlima huu, ndoo ya lita 10 kichwani na dumu la lita 5. Wamechukua mengi kweli kweli, watazamaji wanatamani kusikia kwa nini.
Niliyachukua maji haya mengi hivi ana sababu zake. Nilikuja kipindi cha kwanza nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na bleed miezi 4 nimebleed. Mwisho wa siku nilipokuja kuombewa hapo ndo nikapata uponyaji, nikatoka na kipande cha nyama ya ini sehemu za siri. Kwa tangia siku hiyo tatizo limepona, sasa hivi mzima wa afya.
Hongera sana.
Amin.
Umesema unatokea wapi?
Mlaguzi Tuliani.
Wasalimia watu wa Mlaguzi na usiwanyime majirani zako maji.
Amina, amina. Karibu kwetu Pastor.
Asante, nitakaribia.
Asante, mimi nashukuru. Tukae salama na tuweze tukarudi tena kwenye kongamano lingine, na naombea watu waliokuwepo nyumbani waje wachukue maji ya uponyaji. Wagonjwa wamepona leo, viwete wametembea na Waliokuwa wameparalaizi wote wametembea kuhusu haya maji.
Asante, Mungu akubariki sana.
Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu anaweza kukuponya vivyo hivyo ulivyo, bila kujali dini yako, bila kujali dhehebu lako, bila kujali imani yako. Pale tu utakapochukua hatua ya kiimani, ukaja katika mlima huu wa maombi, ukakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, ukateka maji ya uponyaji katika mlima huu wa maombi, utakwenda nayo nyumbani, utawapa wagonjwa, wataponywa, utayatumia we mwenyewe, utafunguliwa kabisa. Hakuna jambo linalomshinda Mungu Baba, yote yanawezekana.
Sasa naombea maji kwa ajili ya kufukuza mashetani na mapepo. Shika tena maji na kwenda kuamuru majini na mapepo na magonjwa yaondolewe papo hapo. Baba, katika jina la Yesu, sasa watu hawa wanakwenda kutumia maji na tabiri baada ya kunywa maji haya mara 7, kunywa tena, rudia tena na kwenda kutabiri, kunywa tena mara 3, 1 2 3, na tabiri sasa upako mwema ulio juu yako, wewe roho ya kuzimu, wewe mapepo, mashetani, uchawi, achia maisha ya huyo mtu, achia maisha yake, achia familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Naona mapepo yanaanza kupiga kelele. Ukiona watu wanaanza kupagawa, wanaweweseka, mwingine anaamka ndani analia, chukua maji mnyunyizie, ndio nguvu ya Mungu inafanya kazi. Na maana yule mwanamke anasikia vitu vinatembea mwilini, mwingine anasikia nywele zinasimuka. Moto juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Unaona? Unaona? Unaona nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi. Watu wanadondoka sasa, watu wanalia, wanapiga kelele. Usiogope, nyunyizia maji, tamka jina la Yesu. Hata kama wewe ni Muislamu, sema tu kwa jina la Yesu, uponyaji unaingia kwa mtoto wangu au mke wangu au nini. Nguvu ya Mungu. Na waona wanawake ambao hawazai, wengine wana shida ya matumbo, wengine wana mikosi ya kukataliwa. Weka mkono tumboni na tabiri sasa, wewe pepo uliyekaa tumboni mwa mwanamke, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, moto uje juu yako, out in the name of Jesus Christ. Nguvu ya Mungu imeshuka sasa. Unaona miujiza. Huyo aliyekuwa amelala, mwinue, mwinue, mwinue atembee. Naomba hiyo miujiza unaona inatokea. Kama kuna mtu alipoza, mwambie simama, utaona anatembea. Rekodi, rekodi kwa simu, rekodi picha ya simu, angalau kwa video kidogo tu, video rekodi. Piga picha hali inayojitokeza hapo, halafu utanitumia kwa WhatsApp kwa namba 0742 12 12 12. Na wale watu wote wa Mungu walioponywa, mbarikiwe, tutumieni shuhuda. Usisahau kutuma sadaka yako kwenye namba ya 0742 12 12 12 ili maji hayo uliyokunywa yaweze kufanya kazi na kukubariki. Mungu anataka umtumikie. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Lakini naomba niwaeleze watu mlioko Katavi, mkoa wa Katavi, ninacho kituo pale cha Sauti ya Uponyaji. Yuko mwanangu ana upako mkubwa sana, anaitwa Nabii Elia. Kituo chetu pale Katavi kiko eneo la Mpanda mjini, mtaa wa Kazima. Uliza kanisani kwa Nabii Elia, na namba ni 0758 45 45 15. Hakikisha kwamba unafika hapo siku ya Jumapili saa 4 asubuhi, utakutana na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana, usikose kongamano la mzee wa upako hapa mjini Morogoro siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Tuko na mzee wa upako Anthony Usekelo, Chifu Mwantembe anakuja na mafuta. Hili ni kongamano la maji ya uponyaji na mafuta ya upako. Mzee wa upako atakuja na mafuta ya upako, mimi nitakupa maji yanayotiririka kutoka kwenye mlima, maji ya asili toka kwenye mwamba Mungu aliyeweka akiba kwa ajili yako, na utayapokea siku ya tarehe 7 hadi 10 hapa mjini Morogoro, mlimani kwa Nabii Joshua.
God bless you.
Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalofanyika Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.